Sasa unajua nini? Nigee hiyo simu hapo.
Simu yako hii.
Nimekwambia nigee hiyo simu.
Inazinguaje? Sasa simu yako.
Haya, fanya haraka. Unajifanya fanya kwenye mitaa watu unapita unajilingishia hapa. Alete na hiyo pochi, unaenda wapi? Fanya chapu basi. Mvua na hizo ndala unaenda. Ukanya vua. Unaondoka kimya kimya. Sitaki kusikia unapiga kelele za wizi, umesikia? Changanya miguu hiyo. Nimekwambia fanya haraka.
Mume wangu nimemkaba, nimenyang'anya kila kitu. Hapa sina chochote.
Hebu kaa. Hey, weka. Ehe. Huyo aliyokuibia unaweza kumfahamu?
Yule dada ndo mara ya kwanza kumuona, lakini kuna dada waga wanamsimulia simulia ndo namuitazia hapo, yaani nahisi kama vile ndo yeye, yani wanavyomuelezea gelezeaga vile.
Basi haina shaka. Wewe ulivyoniambia tu kwamba umekabwa, sawa, na hilo jina unavyotaja Zii tu mimi namfahamu. Sawa. Kiufupi hapa mtaani ukiniambia tu umekabwa, mimi najua umekabwa na nani. Na ndio maana uliponiambia nilikuwa sina hata pressure.
Kwa nitavipata.
Lazima uvipate.
Sawa mume wangu.
Sawa. Ondoa pressure.
Sawa.
Nenda tu ndani hapo.
Aya.
Sawa? Eh? Zii.
Shebi. Katika pita pita zangu kakutana na demu kawaka, yani kawaka sana tena.
Au sio mwanangu?
Unajua nini? Cha ajabu nikamzingua.
Ehe.
Chekishia mtambo huo.
Bwana mbegi mzito hapo, mbegi yenyewe 20 hapa.
Unaiona?
Nakukubali zipa.
Angalia hiyo simu hapo ilivyokuwa kali. Umeiona?
Mwanangu minge cha kike.
Sasa cha kike nini?
Kuna kitambulisho cha jeshi. Mwanajeshi umemchukulia. Samahani sana, shika.
Sasa hicho ndio unaogopa?
Shika misondo yako bwana. Mimi naogopa sana kuumia. Samahani sana.
Sasa niambie tunafanyaje sasa?
Tufanyaje kitu umechukua kabisa, unaona kitambulisho cha jeshi. Kitupia huko bwana. Umeshindwa kukitupa. Na. Shemeji. Nakukubali.
Habari zenu hapo.
Salama. Shemeji yangu bwana, msalimie.
Shikaji vipi?
Wewe. Mimi unanijua vizuri.
Unamsikia huyu?
Simuelewi shemeji yangu lakini. Unasemaje shemeji?
Shemeji.
Na.
Unajua huyu leo amekutana na mwanamke wangu, sawa? Kampola kila kitu. Amemwibia simu, kamwibia pochi na viatu pia. Sikia, hapa sijaja kulumbana na mtu. Sijaja kubishana na mtu. Ninachokihitaji vitu vya mke wangu. Otherwise hapa kutabadilika madimbu ya damu. Kwa sababu kila kitu nakiweza.
Hamna shemeji. Hamna wala shemeji, vitu vyako napewa tu. Kitaratibu.
Naomba vitu vya mke wangu wewe.
Hey. Matatizo haya.
Mwambie asijilengeshe lengeshe.
Wewe usiongee hivyo wewe. Shemeji, hapa nimekuja kwa heshima sana kwa sababu ya shemeji yangu. Nije kufanya kitu kibaya.
Shemeji, chukua mali yako bwana, ondoke bwana.
Leta hapa.
Leta watu wanaona hapa. Shemeji, tuko pamoja. Kakosea bwana ndugu yetu huyo.
Leta habari.
Shemeji, Vindala
ujinga hapa. kutafuta kazi za kufanya.
Vindala hivi hapa.
Alafu shemeji, angalia sana watu unaokaa nao, siku mtakuja kupata mabalaa.
Huyu anaitwa Zipzapu, namkubali sana shemeji. Utaniua unajua kwa jina huyu hapa shemeji. Samahani, ushapata vitu vyako ondoka shemeji. Samahani sana. Sasa ukawa ndazimu wangu. Tunakuua hata wewe bwana. Kitu gani bwana?
Sasa unabweka nini sasa?
Nyamaza na wewe ndio loiba.
Yaani umezingua, nilikuwa nakuamini sana kumbe boya tu.
Ni boya au sio?
Wewe boya, sasa umeshindwa nini pale kuchukua vitu?
Nakulaga ubwabwa pale na nyama nyumbani kwake.
Ndio hivyo sasa vitu vimeenda.
Ya nini sasa wakati mimi nitakosa kula ubwabwa?
Yule mwanangu atakuzingua tu, achana.
Hamna bwana, yule ukimpanga vizuri, yule anakubali tu yule. Wewe mpange tu vizuri, wewe usifahamiana naye yule.
Mwanangu atakuja kufanya, hamna, achana.
Hapana bwana, mimi nishampenda. Mimi nimempenda. Wewe ongea naye vizuri kabisa. Atakubali yule.
Basi tufanye kitu kimoja. Mi kesho nikitoka kwenye mishemishe zangu pale, Nicheki alafu tuende pale tukajaribu bahati bwana. Inaweza kawa bahati kweli bwana, ukaokota dodo.
Eh bwana, wewe unaona mtoto kajazia yule mshepu huku nini yani mimi anipagawisha yule.
Unambadilisha tu yule anabadilika bwana.
Atatulia tu yule. Yule akishakutana na mimi nafikiri tena kuna nani anatulia mwenyewe tena.
Poa.
Bora nilipokukuta shoga yangu.
Karibu, mambo.
Poa, maana leo bora nilipokukuta nje. Maana kila siku odi odi mwisho utakuja kuanguka na milango. Ehe, unaniambiaje?
Leo sina hela, utakuja uchukue kesho jioni.
Kesho jioni eh? Shoga yangu, pambania mzigo wa watu unipe. Kama unavyojua mimi watu sheti tipula wenyewe sasa hivi wananidai eka eka. Jitahidi tu.
Sawa, usijali.
Haya, ubaki salama.
Haya, jioni njema.
Haya.
Ongea bwana, sisi tumekaa kusikiliza wewe ujue.
Yeah.
Nini matatizo sasa?
Zii. Kuna mshikaji mwanangu kakuelewa kinoma yani.
Na karibu hapo.
Unamuelewa huyo
Alafu mbaya mwanetu tumboi yule hapa nafanya naye sana mishi. Tunakaba, tunaiba. Sio kunya kunya ovyo huyu. Samahani sana mwanangu. Sasa kipata mimba inakuwaje?
jamaa? Nani anonielewa huyo?
Kakuelewa kinoma noma yani anataka afunge ndoa na wewe akuoe kabisa.
Samahani, huyo mtu anamiliki gari.
Ba nayo.
Basi walevi bwana, si unataka pesa bwana. Vipi?
Tena na mambo kama hayo mtawapata sana.
Nani?
Hayo mambo.
Mwambie.
Sasa sikia nikwambie. Kawaambie aje.
Wewe mwambie aje, mwambie aje. Ila baba, ukikosea tu dakika 5 hujakuja hapa, wewe ujue dili wewe. Nakutamani kila siku.
Tunakutamani kinoma.
Ambia mpaka.
Fresh msiwazi.
Sikiliza nikwambie sasa. Tunakaba huyu, tunakaba yule. Tunaondoka na kila kitu. Kwanza nguo zangu mimi sina nguo za kuvaa.
Hapa ondoke na box hapa.
Sina nguo za kuvaa hata kidogo. Kama napamba nachukua.
Hicho ndo cha kufanya. Alafu unajua nini? Tunaenda kuzipiga bei pale.
Na kukubali mwanangu. Zip zip.
Wewe acha
Wewe ninja. Asante, umeniumiza.
Ah. Oa. Gonga kwanza tano.
Fresh.
Mwanangu mchumba kasomeka yani kakuelewa na wewe pia.
Poa ukakubali fresh.
Fresh yani ni wewe tu unaenda kamaliza yani.
Safi sana, nakubali sana mwanangu.
Ah, siwezi kukuangusha, wewe ni rafiki yangu sana yani.
Basi sipo pale pale au?
Pale pale kwenye vigari pale.
Basi ngoja mimi niende nikamcheki basi.
Kamalize.
Poa, mida basi.
Baridi mwanangu. Imebaki zamu yako tu. Yani huyu anaenda kuchakazwa huyu.
Dadiki hapa sijui anarudi na hali gani. Hapa ngoja nijiondokee, maana najua moto anaokutana nao kule so haupoi.
Mambo
Fresh vipi?
poa.
Bwana sharobaro. Wewe si michuzi kabisa na hela hii.
Okay, ila ndo kama hivyo nilivyokuambia, yani rafiki yangu nilimtuma yule, nakupenda sana kwa kweli.
Ah, unajua sana. Nakukubali. Bana za saizi jamani.
Salamu.
Ah, huyu ndio sharobaro eh?
Ndo ananihitaji, anataka kuniweka ndani.
Viatu vizuri. Pamba. Mambo vipi mwanangu? Bora nasalimiwa, mambo vipi mwanangu?
Fresh fresh yani.
Ndio kidume cha kutongoza au sio?
Ndo anataka kuniweka ndani.
Natamani sana kujua siri za watu. Natamani sana. Utajua vipi?
Unaweza? Unaweza show?
Unaweza
Acha kukaa kiboya, unaweza kuniweka mimi ndani. Unaweza show?
Mbona hivyo tena?
kata shingo, tulia basi.
Basi tena.
Nakutamani.
Hem, chuchumaa hapo mbele kwanza.
Chuchumaa bwana, chuchumaa, kaa chini, kaa chini bwana wewe.
Fanya haraka.
Kaa chini.
Nguo ianze kutoka hapo.
Nakutamani.
Fanya haraka.
Nakutamani sana. Mama, mama nguo wewe. Sina nguo kuvaa. Mwa, mbavu. Mwa bwana, kila mtu ajue hapa.
Hem, fanya haraka.
Sasa ula tena.
Haraka.
Kuna boxer mpya.
Na zamani tu.
Ya zamani eh. Mwa haraka, mbavu. Shika. Shika sija kwa mbegu wewe.
Alafu kuna mtenje hapo.
Haraka. Haraka. Utajua wewe. Ba. Kuna mbala mwanangu. Bonge mbala.
Hilo dili kubwa. Sasa fanya hivi. Pole pole, kimya kimya.
Eh, tama.
Tambaa pole pole.
Ondoka.
Fanya haraka.
Mwanangu, tumemvua kiboya.
Wow. Yaani kiboya tena anataka kuniweka ndani huyu.
Sasa wewe mtoto wa kike bwana, uvae vitu hivi bwana.
Ndio mimi najua. Sasa fanya hivi, nigeo mtenje hapa.
Wewe mbala.
Ndio, kwani nini?
Ah, chukua hii.
Sasa umesema hizo nguo unazivaa mshikaji wangu, sasa mbona unazingua?
Wewe tukauze mbele huko. Zida, nakukubali sana. Nakukubali. Nani?
Sawa bana, lakini
Twende bwana. Nakubali sana. Tunoge bwana. Twende mpanga huko. Sio kanichinja nao bure. Twende bwana.
sasa unachikinini?
Mmoja nakutamani sana.
Alafu unajua unazingua ujue.
Taniua sasa.
Takuchenjia.
Bora kama kutongoza sio kutongoza nini?
Karibu.
Asante vipi?
Poa, mambo.
Poa, ingia ndani shoga yangu nipole mzigo niondoke. Maana kama unavyojua naeka heka hapa mji mzima huu. Mimi nataka niingie kazini kama unavyojua shoga yangu. Kijumbe ndo kazi yangu na ndo maisha yangu hapa mjini. Nifanyie mpango shoga yangu niondoke. Chapu kwa.
Shoga yangu leo ila sijapata. Kuna nilikuwa naisubiri ifike, haijafika bado. Nitakuletea kesho mwenyewe jioni kwa.
Tunaongea kabisa kuna ile kwa sababu bado hajafika. Shoga yangu hilo sio mipango yetu. Mimi jana umeniambia nije, unakuja leo unakuja kunigawa. Haya masuala yale hajafika wewe unanihusu nini? Uko ilipokuwa nimepeleka mie.
Sijaipata, unielewe?
Kwa leo nisaidiaje? Muda unaenda.
Mimi hela sina.
Sikiza nikwambie. Mimi zote kaka nishazichoka. Alafu muda wote kuja kukufuatia nimechoka kwa sababu wakati unakula ulikuja mwenyewe nyumbani. Ukanitingisha kiuno kaje sio. Shoga yangu ile na nimekupa bila kelele. Sasa naona nataka tujaziane watu. Nifikirie cha kunipa niondoke, usinipotezee muda.
Sina cha kukupa.
Na niletea upumbavu mimi hapa. Na nakupa siku hizi mbili. Kama hujanipa hela yangu sasa naenda kuuza. Habari ndio hiyo.
Nenda naye.
Kwa hiyo ndio kwa kipaa kitafikiri kuku kishingo.
Nenda naye.
Unajifanya piskali kumbe maisha yako ya shida.
Karibu.
Asante.
Lembo. Poa.
Mimi niko poa, mzima.
Mzima, karibu.
Asante. Nimekuja kuambia kuhusu jambo lako, nimekubaliana nalo.
Jambo gani?
Vile ulipokuwa unataka mimi nakukataa hivi nini?
Kwa umekubali? Mbona kirahisi?
Uamini?
Lakini kuna sababu.
Sababu ipo, haiwezi kukosa, sababu ipo.
Ehe. Niambie.
Na shida ni 20,000.
Tu. Na kuongezea hapo 5 itakuwa 25,000.
25,000?
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Tashukuru.
Fresh, karibu basi.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Wow.
Bora sana nilipokutana nawe kaka. Za saizi kwanza.
Salama.
Sikiza kaka nikwambie. Mke wako namdai shilingi 20,000. Nilikuwa nachezesha mchezo na mimi ndio kijumbe. Si unanielewa? Sasa basi, na hapa tunavyoongea nishatoka nyumbani kwako asubuhi kuja kuchukua feni. Si unanielewa? Nimekuja kuchukua feni, nimeondoka na nyumbani kwangu na nimempa siku hizi mbili. Anirudishie shilingi 20,000 yangu na ya usumbufu shilingi 5,000. Maana mimi muda wote mtoto kike kiatu kimenipauka, muda wa kufua dela likakauka nyumbani kwangu sina. Kazi ya kumfuata yeye. Ukiona nafanya kazi ya kuzungusha oh, njoo kesho, njoo kesho kutwa, nimechoka. Na hivi tunavyoongea mimi nishamalizana kwa heri.
Ah, subiri kwanza. Unaenda wapi? Sijamalizana bado.
Nakusikiliza. Wewe ulikuwa unasemaje?
Ngoja nikwambie kitu cha kwanza, mimi nilikuwa sijui kama mke wangu anacheza huo mchezo.
Wewe kaka, mbona tu kunifurahisha? Ina maana shilingi 20,000 mkao hivyo kupona kwa uko poona humo ndani mpaka leo kaishangaa.
Sioni na wala sijui hiyo pesa inaenda wapi.
Kwa hiyo unaniambiaje?
Ni kitu kimoja, twende kwako, sawa? Nikupe 20,000 pamoja na 5,000 yako ya riba. Sawa? Ili unipe feni yangu.
Ah, sasa wale wako tufike kule unichukue feni uende kwako niletee mambo meusi. Nitakujazia watu, ulize watu mtaani ananijua vizuri.
Twende bwana, mimi sipendi makelele.
Twende.
Yeah. Jambo mwanangu.
Jambo, shikamo.
Sasa Shadia, kuna kitu nataka nikwambie. Unasoma elimu nzuri mwanangu, na kukubali.
Ndio.
Wangu pe zawadi bwana. Mwana vipi? Na kukubali sana mwanangu Shadia, pokea pipi hapa.
Asante.
Asante sana mwanangu. Sasa nataka ukamwambie mama yako. Namsubiri hapa hapa aje, sawa? Nampenda mama yako. Utaki kuwa babako kufikia mimi? Shadia nakukubali. Ah, nenda mwanangu, nenda. Shadia. Mwita yaka. Halo. Simu inaitaita ovyo. Halo. Sasa mbuzi msela. Yale makanda ulizwa juzi, mbona mimi zako hata chooni siendi kunya mimi maskini Mungu. Tabia yako mbaya.
Kaka, hapa ndo nyumbani kwangu. Feni ipo ndani. Hiyo hela ipo, niingie ndani nikakutolea feni au bado na mambo meusi.
Wewe mambo una shida sana. Nimekwambia hivi nisingekuleta hapa bwana. Kama hela ningekuwa sinaingia ndani pepeni nikupe pesa.
Hayo ndio maneno.
Na huyu mwanamke si kwa nini aliingia kwenye mchezo kucheza na wanawake kama hao. Mwanamke anaongea kama ametafuna tepu.
Mzigo ndio huu.
Lete bwana wewe. Shika hela hii.
Mbona shilingi 20,000? 5,000 yangu iko wapi?
Hela kuu ni 20,000. Hiyo 5,000 kwa sababu imekuja mimi nitakugea.
Unajifanyia mtoto wa mjini eh? Kaka sikiliza nikwambie tena, narudia tena. Na ile swala ndio tunalizungumza. Mimi mwenzio chizi, ayo michizi yote yuko kwa Muhimbili sijui wapi wala anaeti. Mimi ndio mwenyewe. Yaani nakuomba pamoja niletee hela yangu, sitaki mambo mengi.
Haina shida bwana, hela yako mimi nitakupa. Tatizo nini bwana?
Ojifanye mwenda azimu.
Sawa? Yaani mimi masuala ya kulala na joto Dar es Salaam mimi nimechoka. Alafu mtu unakuja tu kuchukua feni bila sababu za msingi.
Ndio mwambie mkeo.
Njoo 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 Mary njoo njoo. Wewe una tatizo gani?
Mungu, mimi
Ah, tulia, una matatizo gani?
niliingia kwenye kikoba kwa sababu rafiki yangu alikuwa anapata hela, alafu mimi kuna hela zingine ambazo waga unipi.
Ah, sikupi. Sasa sikiliza, sogea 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 sogea.
Usinipige.
Sogea.
Usinipige.
Ah, tangulia nyumbani.
Nendeni mkamwekee huko na wewe kaka.
Tangulia nyumbani.
Wewe kaka wewe. 5,000 yangu usisahau.
Hela yenyewe 5,000 tu unalalamika.
5,000? Mbona kwako wewe una hapo ulipo mindazi na kushinda naona hata ya kiombe una. Na wewe vipi? Nimekopa shilingi 100 ya shule. Na wewe bibi baba 200 umetoa?
Kwa mjomba Shebe.
Kakupa mjomba Shebe? Mjomba Shebe umekutana naye wapi? Wakati unatoka kwangu asubuhi nikupa 100 ya kutumia shule wewe. Au pipi ya Big Bomb ya 200 hela umetoa wapi? Huyo Shebe unamjua? Mimi na ndugu yangu anaitwa Shebe.
Kaniambia hivi mkutane pale kwa Majuma.
Shebe ndio kakwambia tukutane mimi kwa Mama Juma. Sasa sikiza Shebe nikwambie, yule Shebe mwenzio yule sio mtu wa kumchekea chekea. Si unanielewa? Ukikutana naye ita mwizi na ukimbie. Na wale kwa siku nyingine na kitu niambie Shebe kakupa. Wewe mwanafunzi umeenda shule rudi rudi hapa, umeelewa eh? Usipende kupokea pokea vitu ovyo kwa watu, kuja kupata matatizo. Mtu akikuta kimbia au mwitie mwizi. Umesikia mwanangu? Na wewe Shebe ndakufuata huko huko. Asiniletee upumbavu. Mimi mwanangu bado mdogo eti. Nenda kamwambia mamako aje, ngoja kakutana huko.
Alafu mbaya zaidi sasa. Imepoteza network ya kutongoza. Na sio kutongoza. Lakini watoto wadogo kweli bwana. Haya, kasikia jisikia. Ah, penzi.
Hivyo siku hizi unajifanya chizi eh?
Usibwate sasa mbele za watu.
Na kuuliza una akili timamu?
Kweli zangu nzima jamani.
Kilichokuwasha kwenye ubongo wako kama mwanangu aje kuniita kitu gani?
Usitangaze sasa bwana, watu tutasikia hapa. Mimi nakutongoze.
Nisikilize nikwambie. Wewe uchizi wako ulipoishia kwangu mimi ndio ulipoanzia.
Na zawadi
Kila siku tunakutana kelele, niache niongee, nitakapomaliza ndio utaongea upumbavu wako. Mimi na wewe kila siku tunakutana na mtuma mtoto. Unijue mwanangu kama mtoto mdogo.
kakubwa kale.
Ajue mimi mama yake kama anafanya mambo ya kipumbavu. Mwanangu anasema mambo yake kabisa umshirikishe tena ukome. Kama unakosaga muda kuja kunifuata mpaka mtume mwanangu, iwe mwenzako na mwisho leo. Namba ya simu ya nini kwenye simu yako mpaka mtume mwanangu?
Umepoteza.
Kwa hiyo mwanangu ajue kama mama yake mdanganyi au?
Jamani.
Nisikize nikwambie, hiyo tabia imenikia na umeniuzi. Tena ukome.
Ah, sasa nisikilize basi.
Habari ndio hiyo. Hebu niache mimi.
Na zawadi yako.
Mfuko utafikiri tofali.
Nisikize basi. Wewe mmeshika basi zawadi. Nenda bwana. Maangalia unalinga. Bora kabisa shomvi. Nyao mwanamtoka kubaya kulala kuzuri. Nyao. Takuloga. Udake kumloga. Umekata bibi yangu 300 hii. Big bomb, big bomb. Mwanao rudisha bibi yangu nilompa. Na namkuta mwanafunzi. Piga makonzi. Kwanza mwanamke yenyewe mbaya, mweusi. Baridi, nimekosa leo. Maisha tu. Poa. Na nakula mwenyewe.
Matatizo, matatizo, kamatia matia msambwana, kamatia msambwana. Oh, vipi mwana?
Ah, una cha vipi wala nini mwanangu, kumbe sio kabisa. Wewe umeniponza mimi nimeenda kule nimepigika bwana.
Kwanza shukuru umerudi mzima. Hawaja kuumiza popote, hawaja kupiga mabisibisi. Walikuwa na mapanga pale.
Wanaokota mapanga vipi? Mimi kweli nimeenda kule nimepigwa. Yaani nimepigwa mcheza kisago. Mimi nimepigwa mitama pale, nimeshushwa mitama, nimeshushwa chura chura. Yaani kama mtoto mdogo, alafu unaniambia wewe nimeumia sana mimi pale.
Pole.
Umeniponza, sasa singeniambia tu. Yaani sijapenda kabisa. Yaani wewe sio rafiki wa kweli wewe.
Baridi mwanangu, mimi nimeenda pale nimepeleka mchongo kama ulivyoniambia, lakini matokeo yake ndo hayo. Kwa hiyo wewe ulikuwa fresh tu, mimi nipigwe, nikatwe mapanga au vipi?
Wewe rafiki mnafiki bwana. Ah.
Mnafiki vipi? Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi niumie?
Wewe mnafiki.
Basi baridi mwanangu.
Ah, poa tu wewe kama vipi bwana, mimi na wewe bwana kuanzia sasa rafiki basi bwana. Mimi niko rafiki kama wewe bwana.
Baridi kaza mwanangu.
Ah.
Baridi, jikatae basi.
Poa bwana, wewe mnafiki tu wewe.
Tena ukenge.
Tom and Jerry, ah, eti Tom and Jerry. Tom Boy. Vipi? Chinga au?
10,000 10,000.
Chinga wewe. Viatu vyangu hivi alafu unaniuzia tena mimi.
Sawa basi, nini fresh, nimeumbuka leo.
Naomboka.
Sasa ngoja
Hebu kwanza njoo kwanza. Njoo.
baba nini? Sasa mbona kushikana shikana nini?
Sikiliza. Sikiliza kwanza.
Ah, hii hapo chukua.
Chana na hii, mimi sina shida na hii. Unajikuta mgumu kumbe mlaini mrembo kabisa.
Kia bwana, acha miusho mimi ngoja nipige.
Afu mzigo sio haba yani.
Sasa vipi baba?
Eh?
Sasa hapo bana.
Sijaoa ujue mke sina hapa.
Kwa hiyo sasa nikusaidieje?
Na sukari ya kutosha.
Aisee, acha mieyusho, acha kunizingua bana, mimi ngoja niende zangu nini?
Oya, sikiliza basi.
Hem, niache bana nini?
Tena wewe utanisaidia, nina sukari ya kutosha hapa yani.
Kwa hiyo mimi ndo
Yaani kisukari unasumbua muda mrefu kwa sababu nishakukamata, yani adhabu yako hiyo inabidi upunguze sukari yangu.
unajua nini unazingua bana. Hem, niache bana.
Sikiliza sasa.
Niache vipi?
Mwanangu vipi mbona unazingua wewe?
Hapa oh, mke sina, njoo huku basi.
Kosa.
Tulia basi, acha kupiga kelele, piga kelele za nini? Tulia huko.
Zip zap nakukubali. Ni bwana kweli mwanangu umevaa kijola, umependeza unajua wewe.
Asante.
Mbona mbadilika, umependeza kama hivi ziptapu. Tukafosi.
Shebi, unajua nini? Huu ndo uhalisia wangu unavyoniona mimi hivi.
Au sio?
Siku zote nilikuwa natakiwa niwe hivi. Kwa hiyo kwenye ule uhalisia wa mwanzo nishatoka.
Ah, jamani. Sasa tuende tukafosi mara mwisho tuibe. Tuende tukafosi bwana, unatumia mbala sasa hivi, uko safi.
Hivi Shebi, unielewi?
Ah, jamani.
Nimekwambia sitaki hayo mambo tena.
Umebadilika.
Ndiyo, nahitaji kuwa hivi nilivyo.
Zipzapu umependeza kale mama.
Aise, baadaye.
Zipzapu. Hey jamani. Ha! Mungu anajua hey jamani. Zipzapu, nakukubali Zipzapu. Sasa ha. Hey bwana we. Sasa kweli jamani, huyu mwanamume muoa kweli jamani. Au nini? Sababu jamaa anakaba huyu. Anaiba utomboi. Ana Zipzapu nakukubali. Sasa da, eh bwana eh. Ndio tukafosi wote hata mara moja tu tuchukue mali basi. Basi na Mungu nakaba peke yangu, mimi nitamrudisha huyo. Kurudisha mimi namrudisha mwenyewe. Nakuwa nakaba naye nachukua naye kama kijola mwanangu. Zimbaru nakukubali sana mwanangu, nakukubali Zimbaru. Utarudi tu kwenye anga zangu mbavu nini. Na mtoto anaweza kaniona. Mzito mzito.
Nije basi. Hii naona miguu.
Ehe.
Hapa tumetoka vizuri. Ewa. Ah, safi. Haya ndo mapenzi. Wewe unaenda kabakaba huko unajaribu.
Chanzo. Achana nayo.
Yeah.
Sasa hapa tuiposti, unaonaje tukiweka status?
Kikabadilika. Namtamani hata mimi. Mrawizi mpaka lini? Bwana we.
Safi. Hii hapa kwa chini andika na tangazo
Tangazo gani?
kwamba tunafunga ndoa, ili wadau wakiona huko wewe rahisi.
Nakaa kama ile pale tangazo tangazo.
Acha weka hapo hapo hilo hilo, tunafunga ndoa mwezi ujao. Sawa,
Hizi maboya napenda mademu yenye nini? Matako bana, malizia.
acha hizo basi, acha hizo basi. Okay, sasa saizi inatakiwa tule nini?
Kwa sasa baby, mimi sijisikii kupika kitu chochote. So tungeenda pale kwenye chips tukachomewa hata sahani mbili, chips mayai na mishikaki mitatu mitatu tukala.
Na mwili wako huu nataka unanishinda wewe. Taarifa yako ndio nataka unanishinda wewe.
Sana kushinda.
Sasa cha kufanya tukifika pale, wewe unagonga chips zako mayai, mimi nagonga langu dona na nyama choma.
Oh.
Kazi imeisha. Yeye nataka kila siku. Naambia yaani wewe maji ya kunywa.
Yaani wewe.
Naomba maji ya kunywa kila siku. Yaani wewe hapo nishaijua. Chips sili ngo. Sili bado sijala. Sasa twende basi. Maana naona hali sio nzuri.
Dadi, unaonaje ukimpigia simu yule nani anaochoma chips akaleta hapa, maana anaona uvivu kutembea, si unaona huu mwili.
Mabusu moto moto. Ha! Kabadilika kweli rafiki yangu kama demu mama yangu.
Sasa hii ndio shida. Fanya mazoezi.
Hii jamani.
Fanya mazoezi, twende basi. Twende basi.
Okay.
Mimi naacha wizi na kurudisha. Siibi wala sivuti bangi wala pombe sinywi. Na mimi si umepata bwana? Mimi nenda kwa Yesu. Narudisha mzigo wa watu. Bwana Yesu asifiwe.